Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio, nikufahamishe yale ambayo tumeyapokea kuhusiana na taifa la Tanzania. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa taifa la Tanzania amefika mwisho wake. Kuna haya ambayo tumekuwa tukisikia kuhusiana na utekaji nyara chini ya uongozi wake. Sasa yameonekana kufika kikomo baada ya watekaji nyara kutoka taifa la Tanzania waliotumwa katika taifa jirani la Tanzania, la Kenya ili kumkamata mwanaharakati mmoja ambaye amekuwa akitoa mashambulizi na ukosoaji mkubwa kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Walipofika katika taifa la Kenya, inadaiwa kwamba waliweza kutiwa mbaroni. Watekaji nyara kutoka Tanzania wakatiwa mbaroni. Vile unavyotazama hewani, chapisho hili limeweza kutueleza ya kwamba watekaji watatu wa Tanzania wamekamatwa Kenya. Sasa vile tumepokea habari hizi ni kwamba siku ya Jumapili tarehe 22, hatua za haraka na za ufanisi mkubwa za mamlaka katika taifa la Kenya kwa ushirikiano wa karibu na shirika ama tuseme tume ama chama cha mawakili, tunasema Law Society of Kenya, ni chama cha mawakili wakishirikiana na Amnesty International Kenya. Hii ni shirika lile la kutetea haki za binadamu. Waliweza kuokoa maisha na uhuru wa mtetezi ambaye ni mwanaharakati ambaye anaitwa Mushabaha Hamza, ambaye alikuwa anakabiliwa na jaribio la kutekwa nyara na watekaji kutoka Tanzania ambao walikuwa watatu, lakini waliweza kukiona kile ambacho hawakutarajia kukiona. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, utukabidhi a like. Kuna like button hapa chini, bonyeza hiyo alama ili ukaweze kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe. Karibu. Hatua hiyo iliweza kusababisha kuokolewa kwa mwanaharakati huyu ambaye anaitwa Mushabaha, na wale watekaji hawakufanikiwa kumuteka nyara kumrudisha katika taifa la Tanzania vile ilikuwa imepangwa baada ya kuagizwa kufanya hivyo. Kisha baadaye wale washukiwa wa ukamataji watatu wanaohusika na kile kinachoonekana kuwa jaribio la jeuri waliweza kutiwa mbaroni, na haya yote yaliweza kupangwa mapema kumteka nyara na kumpeleka Tanzania mwanaharakati huyo, lakini jitihada hizi ziliweza kugonga mwamba kulingana na habari zile ambazo tumeweza kuzipokea. Kulingana na nyaraka zilizopo mahakamani sasa hivi, maafisa walijaribu haraka baada ya bwana Mushabaha na wengine kuwataarifu kuhusu hatari iliyokuwa inamkabili. Hii ilizua jaribio hilo la kuvunja sheria za kimataifa na za ndani. Amnesty International wakishirikiana na chama cha mawakili nchini Tanzania LSK wanakaribisha uamuzi huo wa mamlaka za Kenya wa kulinda maisha yake ya kuzuia kupelekwa kwao Tanzania kwa nguvu, kwa sababu kuna sheria ambazo zinalinda wale ambao wanatorokea nchi, sheria za kimataifa, sheria za Kenya, wale ambao wanakuja katika taifa la Kenya ili kujiokoa ikiwa umeanza kufuatiliwa sana kwa kusema masuala fulani ambayo ni ya siri. Hatua hiyo ilizua jaribio la kuvunja sheria za Kenya kwa sababu ni ukiukaji wa haki za binadamu watu kutekwa nyara katika taifa la Kenya pasipokuwa na makosa. Lazima kuna sheria ambazo zinastahili kufuatiliwa na zile za kimataifa sharti nazo ziweze kufuatiliwa. Kwa hivyo kuokoa maisha ya mwanaharakati huyu yaliweza kuokolewa, na tunataarifiwa ya kwamba kesi imefikishwa katika mahakama kwa watekaji hawa waweze kueleza kwa nini walikuwa wanamteka nyara Mwanaharakati wa Tanzania ambaye anaishi katika taifa la Kenya. Ikumbukwe ya kwamba kuna wanaharakati kutoka taifa la Tanzania wanaishi katika taifa la Kenya, akiwemo Maria Sarungi na huyu Mshabaha wako katika taifa la Kenya. Lakini kwa yale kama huyu anajulikana sana, huyu ambaye ni Mshabaha anajulikana sana kupitia mtandao ule wa Twitter, ukipenda X. Ni mtu ambaye amekuwa akiwasiliana sana na kusema na kutoa siri. Mtandao wake wa X unajulikana kama Think Different, na ni mtu ambaye akona wafuasi wengi zaidi ya 3,000 na kile ambacho tunajua, yes, akona wafuasi wengi zaidi ya 452,000 katika mtandao ule wake wa X. Amekuwa akifichua siri kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo haijulikani vile watekaji waliweza kuvuka mpaka kutoka Tanzania kufika katika taifa la Kenya. Haijulikani kama walikuwa wanataka kumteka nyara mwanaharakati katika taifa la Kenya. Sasa uongozi huu wa Samia Suluhu Hassan umeonekana kufikishwa mwisho. Sasa wale watu ambao walikuwa wametumwa kufika katika taifa la Kenya kumteka nyara ili kumrudisha Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba watekaji hawa hawa ndio waliweza, inadaiwa, kumteka nyara wakishirikiana na kikundi kile cha Mafuele vile inadaiwa, wakamteka nyara mwanaharakati kutoka taifa la Kenya ambaye anaitwa Boniface Mwangi na yule Agatha kutoka taifa la Uganda. Walitekwa nyara wakati walienda kusikiza kesi ya mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha maendeleo na demokrasia nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu. Mwaka jana waliweza kutekwa nyara, wakafanyiwa madhambi, wakalawitiwa, wakaingiliwa kinyume na maumbile. Kwa sababu hayo waliweza kuyatoa baada ya kufika katika taifa la Kenya, walipitishiwa changamoto za hapa na pale. Sasa wakadhani wakifika katika taifa la Kenya hayo ndio wanaweza kuyafanya kwa mshabaha huyu ambaye ni mwanaharakati, lakini hayo yote yaliweza kugonga mwamba, na sasa hivi wako chini ya ulinzi mkali na waliweza kutekwa ama waliweza kukamatwa baada ya jaribio la kumteka nyara mwanaharakati kugonga mwamba. Na kufikia sasa sijui ni kipi ambacho kinahofiwa katika taifa la Tanzania chini ya usimamizi wa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mambo ya utekaji nyara yamekuwa yakiripotiwa sana. Na kufikia sasa kuna mwanasiasa ambaye anaitwa mwanasiasa yule anaitwa Humphrey Polepole hajapatikana kufikia sasa. Aliweza kutekwa nyara nyumbani mwake, damu ikapatikana pale, lakini kuna ndugu yake mdogo nasema ya kwamba anajua penye yupo, lakini sasa anaendelea kupitia mateso ya hali ya juu. Na kuna wale ambao waliweza kupotea, yani upotozwaji kwa Watanzania waliopotea wajulikani waliko. Haya yote yaliweza kushuhudiwa baada ya uchaguzi uliokamilika kufanyika katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba kuna baadhi ya familia nyingi ambazo zinaendelea kulia kwa kupoteza wenzao kupitia maandamano yaliyofanyika wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi uliokamilika katika taifa la Tanzania 25 mwezi wa 10 mwaka jana wa mwaka 2025. Kufikia sasa hata serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imekawia, haijatoa ripoti kamili ya watu ama idadi ya watu ambao waliweza kuangamia. Na ikumbukwe Samia Suluhu Hassan aliweza kuteua tume ambayo ni ya kuchunguza maafa na kile ambacho kiliweza kuchangia Watanzania kufanya maandamano. Ile tume inaongozwa na Jaji Chande. Kufikia sasa haijaleta ripoti, na Samia Suluhu Hassan aliweza kuiagiza baada ya siku 90 watatoa ripoti kamili kuhusiana na uchunguzi wao. Na nimeona katika mtandao wa kijamii waliweza kuitisha wakaongezewa siku 45 kukamilisha uchunguzi, kumaanisha wamefanya hayo baada ya siku 90 hawajakamilisha uchunguzi, wakaongezewa siku zingine 45 ili waweze kukamilisha uchunguzi. Lakini Watanzania wengi wanasema ya kwamba hawawezi kuamini tume ile kwa sababu ni tume ya Rais Samia Suluhu Hassan, haiwezi kumshitaki, haiwezi kumtoa makosa. Ndio maana tukashuhudia Jaji Chande na tume ile wakizuia waandishi wa habari yani wasije wakabeberusha matangazo haswa ushahidi unapotolewa mbele yao, kwa sababu mwanzo ama mwanzoni walikuwa wanaruhusiwa watangazaji kurusha habari zile moja kwa moja. Wengi walikuwa wanalia, wanasema ya kwamba mtoto wangu aliaga dunia, sijawahi muona, sijui alizikwa wapi. Hayo ndio yaliweza kusababisha Waandishi wa habari kuzuiwa kupeperusha matangazo hayo, kumaanisha wanaweza toa ripoti ambayo sio halali kwa sababu, lakini tulishajua ndio tume ile iliweza kulaumiwa na viongozi mbalimbali kama John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha kitaifa Chadema nchini Tanzania. Kwa hivyo jitihada zile ambazo zinaendelea chini ya uongozi wa sasa, watu kutekwa nyara pasipokuwa na makosa yameonekana kugonga mwamba katika taifa la Tanzania. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.